Kisado, bado haujamaliza. Kwa hiyo malizia ulichokianzisha. Baada ya hapo nitakuruhusu uondoke kwa wema tu.
Ehe. Hebu niambie, ulikuwa umesemaje vile? Umesema kuwa mimi sio levo zako, si ndio? Haujakosea, ni kweli mimi sio levo zako. Sasa mimi nataka nikuue leo ili ujue kuwa mimi sio levo zako. Ila kuna ofa moja. Namtafuta mtu huyu mmoja anayeitwa Kisado, na nafahamu kuwa mnashirikiana. Sasa ukiweza kumtafuta Kisado na ukaniletea, nitakusaidia kupata ndugu zako, na hiyo dawa unayoihangaikia kuitafuta hautaisumbuka tena kuitafuta, kwa sababu hao ndugu zako mimi ndo nimewashikilia.
Subiri.
Mwadawa, unapowazungumzia ndugu zangu ni watu wa muhimu sana katika maisha yangu. Sawa, kama shida ni Kisado, mimi nitakutafutia na nitakuletea, na wao nipatie ndugu zangu.
Nisikize Salma, mimi huwa nikiahidiana na mtu miadi yoyote ile huwa siendi tofauti na tulivyokubaliana. Cha msingi wewe mtafute Kisado uniletee, kisha na mimi nitakupatia ndugu zako.
Sawa, fanya kama ulivyoniahidi.
Sele, unaenda wapi? Yaani wewe unajifanya mjanja sana. Haya, niambie kinachokukimbiza ni kitu gani?
Na kuuliza tena Sele, unakwenda wapi? Ina maana unataka kumkimbia mke wako. Kwa nini unataka kufanya hivyo?
Kisado, inavyoonekana bado hujanielewa. Kwa nini nasema bado hujamaliza? Sasa usitake nionekane mimi king'ang'anizi au naongea sana. Unafahamu fika nini ambacho nazungumzia. Unamuona Mariam pale? Pale alipo ana uwezo wa kusikia tu, lakini hicho kitu hakikai kichwani mwake, na ndio maana nasema bado. Na maanisha hivi, rudisha ufahamu wake ili aweze kujitambua kwa 100%. Baada ya hapo nitakuruhusu uondoke, vinginevyo tutaonana wabaya.
Naona wewe Kisauti unataka kunizoea sasa. Unaleta mazoea na mimi, si ndio? Yaani umenitoa huko mtaani umenijeruhi bado haijatosha. Unataka unipelekeshe unavyotaka. Eh? Nimekuja hapa nimefanya unavyotaka, bado nataka nimrudishie Mariamu ufahamu. Najua nini mimi? Au umeniona nimechukua ufahamu wake?
Usinizoee Kisauti. Nimeshamaliza, naomba niache niondoke. Umenijeruhi vya kutosha, imetosha.
Kisado, inaonekana kuzungumza kwa maneno haunielewi. Sasa inavyotakiwa nizungumze kwa vitendo. Hivi unavyofikiria ndugu yangu alivyo kwenye ile hali, mimi napendezewa? Oh, kumbe vitendo ndo vinastahili.
Basi Kisauti, mimi nitafanya unavyotaka, lakini nikimrudishia Mariamu ufahamu wake, naomba uniache niondoke. Sitaki ugomvi na wewe.
Sele, bado hujakimbia, na huu mwaka utakimbia sana. Nisikilize Sele, kitu cha Mwadawa siku zote hakijawahi kwenda bure. Kwa hiyo lazima ufanye kile ambacho tumekubaliana, la sivyo sitakuacha hata sekunde moja upumue. Na kwa sasa sio ombi tena, lazima ufanye vile tulivyokubaliana.
Hivi Mwadawa, unatafuta nini kwenye maisha yangu? Umeniharibia maisha, lakini bado unazidi kunifuatilia. Kitu gani ambacho umebakiza kwenye maisha yangu na kuuliza? Yaani yote ambayo umenifanyia, mke wangu umemfanya zezeta. Mimi hapa naishi kwenye nyumba yangu kwa mateso. Umeona haitoshi, unaendelea kunifuatilia fuatilia. Kitu gani cha kwako nimekula? Nakuuliza wewe. Inaonekana unataka maisha yangu Mwadawa. Kama unahitaji maisha yangu, njoo yachukue. Siogopi chochote. Niwe kama unataka.
Kwa inavyoonekana tunaelekea kushindwa kabisa, na niseme tu tumeshindwa. Na Mwadawa kutakuwa na nguvu ambayo alikuwepo nayo nilikuwa siijui, kwa sababu haiwezekani. Kwa sasa kiti hana, anatoa wapi huo uwezo? Inachanganya sana. Tufanye nini?
Kisado, usiwe hata na wasiwasi. Mimi najua kiti chako kilipo. Sasa tunabidi tule kiapo kati yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi nahitaji dawa na wewe unahitaji kiti chako. Kwa hiyo nipatie dawa nikupatie kiti chako.
Unasema kweli unajua kiti kilipo?
Ndiyo, najua kilipo, ila sijakupatia kwa sababu ulikuwa kwenye hasira na tulikuwa kwenye purukushani nyingi. Kwa hiyo ndio maana sijakupatia kiti chako. Tunaweza kwenda nikakupatia kiti chako.
Sawa, twende.
Mariamu, mimi kama binadamu nakaribia kuchoka. Nasema hivi kwa sababu tumepitia mambo mengi sana na bado hayo mambo yanaendelea kutuganda. Kwa hiyo Kwa sasa una jukumu la kujilinda wewe mwenyewe. Una siku 7 za kutokuongea na mtu yoyote yule isipokuwa mimi tu. Na hii ni kwa sababu moja tu. Mimi ni ndugu yako. Tofauti na hivyo, na kama ukibolonga tilipo hii, tunakupoteza. Au ikitokea umebolonga alafu ukarudi tena, wallahi nitakiri kwamba wewe ni binadamu pekee kwenye hii dunia mwenye bahati kuliko binadamu yoyote yule. Kwa hiyo kazi ipo mikononi mwako. Nafikiri umenielewa. Na naweza nikatoka baadaye. Kwa hiyo nitakapokuwa sipo, kuwa makini.
Sawa kaka, nimekuelewa. Kwa kuwa napambania uhai wangu, nitajitahidi sana nisifanye makosa. Na hata kama utaenda, ukirudi utanikuta nipo hapa hapa. Sitaondoka. Sitofanya makosa. Nakuahidi.
Sele, nikuue kama ulivyotaka au nikuache ukamalizie kazi yangu? Acha nikuue ili nitimize ahadi yako kama ulivyotaka.
Naomba usiniue. Shida yako si unataka nikakuletee maji ya maiti ya mtoto mchanga? Ina maana nikisha kuletea hayo maji, ugomvi wangu mimi na wewe si utakuwa basi tena umeisha?
Sele, usiniulize makalio ya mbwa wakati umeshika mkia.
Sawa, mimi nimekuelewa. Acha nikajaribu kuyatafuta. Kama nikiyapata nitakuletea, lakini kishindikana nitaangalia namna nyingine.
We mpumbavu nini? Ukajaribu? Nimekwambia ukafanye majaribio? Nimekwambia ukafanye kazi. Sele, kwenye kazi zangu mimi hakuna majaribio. Nenda kafanye kazi.
Sawa, nimekuelewa. Acha nikajaribu.
Kisauti, unaelekea wapi? Maana huko unakoenda sio sehemu salama kwa upande wako.
Wewe unayeniuliza hapo ni kama nani?
Ina maana mimi umenisahau? Mimi ni Cheupe na najaribu kukwambia hivi, nina sababu. Huko mtaani kuna msiba umetokea, na huu msiba uliotokea, inavyosemekana, chanzo ni wewe. Huyo mtu alijaribu kukuomba msaada na ukamkatalia, kwa hiyo amefariki. Na kama itatokea utaonekana huko mtaani, basi watakuua. Na hiyo ndo sababu iliyofanya nikusimamishe.
Oh, basi sawa.
Kama kweli wewe ni Cheupe na ambayo umeyatamka yana ukweli ndani yake, nitafahamu.
Kisado, samahani sana, nilikuwa sina namna. Nimefanya hivi kwa sababu ya ndugu zangu, kwa hiyo utanisamehe.
Vipi Mariam, kakako yupo? Nakuuliza, kakako yupo? Sasa wewe mbona kama ni dharau sasa? Mimi naongea nawe kwa sauti ambayo inasikika kabisa, alafu unaonyesha hivi mkono, maana yake nini sasa? Basi sawa, lakini mimi kikubwa zaidi nilikuwa naomba tu nisamehe Mariam kwa yote ambayo ametokea. Kikweli sikufanya kwa akili yangu, ila nilishinikizwa tu. Kwa nilikuwa naomba nisamehe. Hata na hivyo nilikuwa namtafuta kakako kwa nia njema tu, wala si kwa nia mbaya. Lengo langu kubwa nilikuwa nataka nifanye utaratibu kama inawezekana, nije kutoa barua ili nikuoe, maana hii kukimbizana kila siku haileti picha nzuri, na ndio maana nakuuliza kama kakako yupo au hayupo. Mimi naongea nawe kwa sauti ambayo inasikika kabisa.
Huyu kichwa maji anataka kuyabananga tena.
Mariam, sawa, mimi nitaondoka, lakini ninachohitaji kwa sasa unipe jibu moja tu, kama wewe umenisamehe au hujanisamehe. Tafadhali nakuomba sema neno basi, umenisamehe?